Pamoja na imani hiyo ya Wamari wakasema twende mbele za Bwana akatubariki, ili haya maagano tuliyoyaweka yaweze kudumu, yaweze kuzaa, yaweze kuwa matunda, na Mungu awe kati yetu. Kwa hiyo naomba tuwapigie makofi kwa kukubali kuja mbele. Kwa kuja kwenu mbele ya kanisa, turudi katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 5, anapotuambia ni nini au ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Kristo. Ametaja vitu vingi vingi pale, lakini upendo wa Kristo ndio umekuja kuutafuta. Nimewambia tofautishe kati ya mapenzi na upendo. Kwa hiyo upendo Kristo yuko kati yenu. Paulo anauliza Warumi, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Na sisi tuwaulize Almachius na Ivona, ni nani atakayewatenga na upendo wa Kristo? Ni ugomvi? Ni kutotimiza majukumu ya familia? Ni kutolea watoto? Mambo kama hayo. Kwa hiyo hayo yote katika, ingekuwa ni mapenzi, hayo yote anaharibu, lakini upendo wa Kristo hautingishiki. Upendo wa Kristo haupigwi nini? Haupigwi mikwara. Kwa hiyo tujue kwamba mlipopiga hatua kuja kanisani, sasa hapo mmejiweka katika kifungo kwamba Kristo awe kati yenu. Na waraka huo wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya 8 anasema usiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Tunawaasa leo Almachius na Ivona, mnapoingia katika ndoa takatifu, sakramenti ya kanisa Katoliki la Kristo hii, mpendane. Mfanyeje? Mpendane. Naomba sote tuungane, tuambie wapendane, tuambie mpendane.
Mpendane.
Narudia tena, tuambie hivi, Almachius na Ivona, mpendane.
Almachius na Ivona mpendane.
Mpendane. Sisi hatufungi ndoa, tunawasindikiza. Mnaofunga ndoa ni nyinyi wawili. Tunaporudi katika sheria za kanisa, wanaita Code of Canon Law. Hapo naomba nirudi huku sasa. Tunaporudi katika sheria za kanisa, it's a Code of Canon Law number 1056, wanatupa mambo mawili pale. Haya nikiyaweka kwa Kiswahili yanapoteza uzito wake, ila wanandoa wetu wataelewa nitakachowaambia, kwamba sala yenu kila siku mjue hivi vitu viwili, kwamba consent makes marriage, consummation makes marriage indissoluble. So wherever you live, as a Christian, as a Catholic, remember those two things from the Code of Canon Law 1056, that consent makes marriage. You add consent that has pushed you to come before God to get this sacrament. So your consent must be kept. Nadhani hakuna aliyelazimishwa kuja hapa. Almachius mlazimishwa? Ivona ni yake. So hiyo ndio consent, kwamba consent makes marriage. Kwa hiyo ndoa yenu imelala kwenye makubaliano yenu. So Mungu amewasukuma, nyinyi mmekubaliana, ndio mkaja mbele ya Mungu aweze kuwabariki. Na consummation makes marriage indissoluble. Kwa hiyo msemo wa Kiao unasema tinshweirwe ndaireyo mshi. Kwa hiyo sheria ya kanisa inatuambia usiku ukishapita, sisi tumejua kwamba mambo yote yameenda vizuri. Kwa hiyo consummation makes marriage indissoluble. Hapo ndoa haivunjiki, labda Mungu amchukue mmoja wenu. Kama mnaona nini, tuishie hapo. Simekubaliana? Consent alafu indissolubility na consummation, kwamba hayo mawili yakishatimia mmeingia katika kifungo cha ndoa takatifu kama sakramenti. Kuna mafundisho ya kanisa, mafundisho ya maadili, mafundisho ya maadili wanaita moral theology. Kuna mambo kadhaa ambayo ningependa leo Tuwaambie hawa ndugu zetu ili wayashike hayo, ni ya muhimu sana katika maisha yao. Kitu cha kwanza, kuja kwenu mbele za Mungu leo na mbele za mapadre kama macho ya Mungu na mashahidi wenu. Hawa wote walikuwa na vitu vya kufanya. Tiko ninakubariki ndima tokadia tuwashuhudie. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwamba ili chaguo mlilofanya ni la kutoka ndani, it is free, si ndio? Mmeamua kabisa twende watubariki, Mungu aweze kutuongoza. Hicho kitu cha kwanza. Hapa hatuna shida. Cha kwanza. Cha pili, ile utambulisho, identity, utambulisho wako unabadilika. Hivyo baada ya hapo utaitwa nani? Mrs. Almachius. Jina lako limeenda. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba utambulisho unafanyeje? Unabadilika. Na huo utambulisho huwezi ukaurudisha nyuma, yani hiyo imeenda. Hata mmoja akifariki utabaki unaitwa hivyo hivyo. Unaona, umekuwa kabibi, umeshazeeka, watakuita Mrs. Almachius, utaona halafu ni liboliko. Unaona? Kwa hiyo ukishaingia umeingia, hiyo haitoki. Hiyo ni identity, kwamba utambulisho wako unabadilika baada ya kupata sakramenti takatifu. Tunachofundishwa katika maadili katika kanisa Katoliki kwamba tumesikia kwamba kuna ma ex, si tunasikia mtaani kuna ex wangu, sio ex nani, lakini hamna ex husband kwa Kiingereza, hamna ex. Yaani mtu anajitamba mimi ni ex husband wa Ivona, sasa hivi na unaona, labda kwa mtu alikuwa kampenzi huko chini hapo kwa ex, lakini ukishakuja kwenye ndoa sakramenti hamna ex husband, hamna ex wife. Jamani, mnisapoti, naongea na watu wawili hapo. Tuko vizuri? Watoto. Lakini isiwe hoja, isiwe sababu ya kutaka kutoka nje ya ndoa au kutaka kuivunja, sababu tangu tumeanza hatujaongelea watoto. Kwa hiyo kadiri ya Mtume Paulo katika waraka wake kwa Waefeso sura ya 6, hapa tumesikia sura ya 5, sura ya 6 kwamba watoto ni matunda, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo zawadi usipoipata unajinyonga. Na wauliza nyinyi, zawadi usipopata unajinyonga? Kwa hiyo Almachius na Ivona, mjue watoto ni nini? Sio walazima katika ndoa. Ila mkiwapata, mshukuru Mungu, leta matoleo, leta nini, walee katika imani ambayo nanyi mmelelewa. Lakini watoto sio walazima. Tuko vizuri? Kwa hiyo Almachius, ukizaa watoto labda wawili na Ivona mkazaa watoto wawili, njue kwamba haitakaa itokee tuseme kama best hapa ni mtoto na mimi najitama mtaani, mimi ni ex father wa katoto, mnakaona mimi ni ex, si unaona inaingia mtoto ni wa kwako, piga ua, yaani atokeje, ni wa kwako, awe na maadili mazuri, awe na maadili mabaya, ni mtoto. Kwa hiyo ili usiaibike, ili usiteseke, basi tangu anakuwa mlee katika maadili ya Katoliki. Mungu ni mwema na kila wakati. Hao ni watoto. Sasa tunakuja kwa wanandoa wenyewe. Mshaija na mamia, mkazi na mshaija na kamba mno karibu nagira ati yani hata mke awe vipi amepinda na mume awe vipi amepinda, bado ni mume, bado ni mke. Tafuta namna ya kumnyosha, tafuta namna tafuta kama shini, tafuta namna ya kumnyosha, lakini ukawa ukijua kwamba ni wa kwako, ni wa watasaini hapa, watatia sahihi hapa mbele yetu kabisa, na Mungu anawabariki. Kwa hiyo ikitokea shida, tafuta namna ya kurekebisha mkiwa wawili. Ikishindikana, waite wale waliowasimamia. Ikishindikana, njoo kanisani ili mambo yaweze kufanyaje, yaweze kunyooka. Lakini hao ni wa kwako.
Kitu kingine, turudi kwenye hayo mafundisho kwamba you have decided freely to come before God to join your lives. Your prayer daily, it must be that you have joined your lives for better, for worse. Cha kwanza, si ndio? For better, for worse, for richer, for poorer, cha pili, si ndio? Cha tatu, in sickness and in health. Cha tatu, alafu mwisho namalizia na kitu kagumu, till death do us apart. Mungu ni mwema kila wakati. Jamani, simenielewa huko? Maneno magumu hayo. Maneno? Kwa hiyo hayo maneno Almachius uyakumbuke. Ivona uyafanyeje? Narudia. La kwanza, si ndio? For better, for worse. Bishemere, bitame. Tuko vizuri. Aha, cha pili, for richer, for poorer. Mpate, mkose. Si ndio? Iwe jua, iwe mvua. Cha tatu, in sickness and health. Arware, agirata, awe na afya nzuri, na Almachius giant aijure kabisa afya, ni wa kwako, akikonda hivyo hivyo. Sio? Alafu kama mwisho sasa, till death do us apart. Kwa hiyo maneno matatu tunaposali tuyakumbuke kwamba liwalo na liwe, huyu ni wa kwako, familia ni ya kwako, hapana kuikimbia. Na Mwalimu Katerina mpaka form 4 Rubia. Makofi kwa na Mwalimu Matiko. Unakumbuka? Haya, bibi harusi nimesoma naye kwa Star Rose mpaka makofi kwa. Mungu ni mwema na kila wakati.
Ndugu wapendwa, Almachius na Ivona, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu wote walioko hapa. Kristo anayebariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti ya pekee anawanemesha kwa kuwaimarisha waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na waoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Almachius na Ivona, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Basi kwa vile mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Almachius nakupokea wewe Ivona Switbert uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Ivona nakupokea wewe Almachius uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na nikuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ulioonyesha mbele ya kanisa. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu aliyewaunganisha watu paradisini, authibitishe na kuubariki katika Kristo, kusudi yale aliyoyaunganisha yeye mwanadamu asiyatenganishe.
Ivona, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu kwako na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Almachius, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tayari ni mume na mke, tuwapongeze kwanza. Haya walioyaahidi mbele zetu hawawezi kuyaishi bila msaada na neema ya Mungu. Tupige magoti tuwaombee, Mwenyezi Mungu aweze kuimarisha maagano haya. Tukikumbuka zawadi ya pekee ya neema na upendo ambayo Mungu amependa kukamilisha na kutakatifuza ndani ya ndugu zetu Almachius Kajuna na Ivona, tunaomba kwa Bwana ili ndugu zetu Almachius Kajuna na Ivona waliounganika sasa kwa njia ya sakramenti ya ndoa wajaliwe daima nguvu na afya. Tutaitikia kwa kuomba utusikie. Mungu abariki agano lao kama alivyopenda kuibariki harusi ya Kana ya Galilaya. Upendo wao kamili na wenye baraka uwaletee amani na msaada, waweze kutoa ushuhuda wa kweli wa Ukristo wao. Taifa la Mungu liweze kukua katika fadhila siku kwa siku, na wote wenye shida mbalimbali wajaliwe msaada wa neema ya Mungu. Watu wa ndoa wote mliopo hapa, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, muamshe ndani yenu neema ya sakramenti ya ndoa. Ee Bwana, upende kuwajaza maharusi ya walo wako wa upendo, ili wawe roho mmoja na moyo mmoja, wala wasitenganishwe tena na jambo lolote lile. Hao ambao umewaunganisha na kuwajaza na baraka yako, wasipate madhara yoyote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wapendwa, tutakuja kuwapongeza. Haya, pongezana tuone. Mashahidi wapongeze.
Hongera mgore, hongera mgore kwa kuwasema.
Kakigamba, kakigamba, Mungu wenka niwe shubi yange. Mungu wenka niwe shubi yange. Mungu wenka niwe shubi yange.
Nitakuwa chachu ya furaha kwako. Upendo wetu udumu siku zote, daima nitakuwa chachu ya furaha kwako. Pamoja na dunia kuwa na utajiri wa wazuri, jicho langu halikukosea kuona ulipo. Kwa kuwa umekubali kuwa nami, daima nitakuwa chachu ya furaha kwako. Upendo wetu udumu siku zote, daima nitakuwa chachu ya furaha kwako. Kumbukumbu yanituma kwa mara ya kwanza kukutana, haikuwa rahisi kabisa kuwafikiana. Kwa kuwa umekubali kuwa nami, daima nitakuwa chachu ya furaha kwako. Upendo wetu udumu siku zote, daima nitakuwa chachu ya furaha kwako. Hata hivyo ni mapito tu ilitupasa kupitia. Umekubali kuwa nami, daima nitakuwa chachu ya furaha kwako. Upendo wetu udumu siku zote, daima nitakuwa chachu ya furaha kwako.
Ni kuwaombea maharusi wetu Almachius Kajuna na Ivona waweze kudumu katika maagano yao.
E Bwana, kwa nguvu ya sadaka hii usindikize.
Asante Baba Padre Augustinus Rugaramamu kwa kushiriki katika adhimisho la misa takatifu ambamo ndugu zetu wamebadilishana maagano yao katika sakramenti ya ndoa. Baba, asante sana. Tunawashukuru maharusi wetu Almachius na Ivona kwa kujitoa muhanga, kwa kujitoa na kuanza maisha ya ndoa na maandalizi. Hongera sana. Tunawashukuru mashahidi wao Dismas na Eugenia kwa kuwasimamia. Asante. Dismas na Eugenia bado ni wapya wapya na wao. Kwa tarehe 14 mwezi uliopita, si bado wapya wapya. Kwa hiyo hii ni ndoa yao ya pili kusimamia. Tunawapongeza wazazi pande zote mbili, ndugu na jamaa, kwaya na wote waliofika hapa kuwaombea. Pia tunawaombea na wale ambao hawakufika kuwaombea wakawahi kuhubiri, nao tunawaombea na kuwashukuru. Sababu kuna akina Marita, kuna akina Maria. Akina Maria wamekuja kusali, akina Marita wakaenda kuchakalika. Nimefurahi Father Tiberius wamebadilishwa watatu, Auspirius, Velianus na Ivan, pamoja na hawa maharusi tuliwapokea katika seminari ya Lutalo mwaka 2008 wakiwa waduchu, wakiwa tumewafundisha. Mwaka huu naona ni matunda. Mwaka huu ni alafu kiangalia hawa watatu mapadre, hizi watatu tumefunga ndoa, Euloji, Dismas na Almachi. Wagole karibu, wagole fanya nini? Karibu. Ni vijana wema, ni vijana wema. Nilipopokea seminari nilikuwa nawaambia jamani, tujitahidi tuwe mapadre, lakini Mungu akikuelekeza upande ule mwingine, uwe mtu wa manufaa, uwe mtu. Ni vijana wenu hawa wawili hawa mnavyowajua, naomba wagole muwa maintain, muwatunze, lakini na nyinyi muwatunze wagole wenu. Juzi tuliongea, sio tuliyoongea juzi tuyaache, sio? Lakini nafasi ameyasisitiza consent na conjugal act, na juzi tuliongea kwa urefu, ila leo hatuyaongei sana, kwa sababu kuna na wengine hawapaswi kuyasikia. Saini katika hati zao za ndoa, watapita kusali kwa Bikira Maria, baadaye anameremeta, sio? Lakini mjue consent tumemaliza, sio? Conjugal act bado. Naomba mfunge mapema, tuwape uhuru, tuwape uhuru na mazingira rafiki, kwa sababu na hiyo ni muhimu sana, na hiyo ni muhimu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo